Oye! Ukumbi haujachangamka. Dr. Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Muungano oye! Sensa oye! Tanzania oye! Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Kamati ya Taifa ya Sensa, Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Mheshimiwa Hamza Hassan Juma, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja, Ndugu Rashid Hadid Rashid, Injinia Zena Ahmed Said, Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Mwinyi Talib Haji, Mwanasheria Mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Natambua uwepo wa Naibu Spika Mheshimiwa Mgeni Hassan Juma. Pia natambua uwepo wa ndugu Khadija Salim Ali, Katibu wa Idara ya Siasa na Ushirikiano wa Kimataifa, ambaye anamwakilisha Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Waheshimiwa mawaziri mliopo kutoka SMZ na SMT, waheshimiwa manaibu mawaziri kutoka SMZ na SMT, waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu kutoka SMZ na SMT, viongozi wa vyama vya siasa mliopo, viongozi wetu wa dini kiongozwa na Mufti Mkuu wa Zanzibar, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu zangu wakuu wa mikoa kutoka mikoa ya Zanzibar na baadhi ya mikoa ya Tanzania bara, tukiongozwa na mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, waheshimiwa wakuu wa wilaya, makatibu tawala, maafisa wadhamini, wakurugenzi, mabalozi ambao mnawakilisha nchi zenu hapa Tanzania, wananchi mbalimbali ambao tumealikwa katika shughuli hii, ndugu zangu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu Mwenyekiti, naomba nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia uhai na uzima, lakini kwa namna ya kipekee tukaweza kukutana hapa leo kwenye shughuli hii muhimu yenye maslahi mapana na taifa letu, lakini na duniani kote kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, mengi yameshazungumzwa. Wataalamu wamesimama hapa kueleza vizuri tu, na hasa wale wa takwimu wakuu, kwa maana ya mtakwimu mkuu Wa Afisi ya Taifa ya Takwimu Dr. Albert Chua na mtakwimu mkuu wa Zanzibar ndugu Salim Kassim Ali, pamoja na mawaziri ambao wanasimamia ofisi ya Waziri Mkuu na ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, pamoja na kamisa wote wawili. Naamini hayo ndiyo yalikuwa malengo ya mkutano huu. Hotuba kubwa na maelekezo utayatoa wewe mwenyekiti baada ya kumaliza mimi hapa. Kwa hiyo mimi, Mheshimiwa Mwenyekiti, sitaki nitumie muda wako mrefu sana. Naomba uniruhusu niseme mambo mawili tu. La kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo imeelezwa, sensa hii ni tofauti na sensa zote tano zilizopita. Hii ilikuwa ni sensa ya aina yake. Matokeo ya sensa hii yanalenga mafanikio na maendeleo makubwa sana ndani ya nchi yetu. Lakini sasa ili haya yaweze kufikiwa vizuri, Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe, lazima takwimu hizi zireflect moja kwa moja kwenye upangaji wa mipango yetu ya maendeleo ndani ya nchi yetu. Nimefarijika sana kati ya waalikwa makatibu wakuu wako hapa, lakini ninayo taarifa kwamba wakurugenzi wa mipango na sera wanazo taarifa za matokeo ya sensa hii. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba mipango yote ya maendeleo ya nchi yetu italenga kutokana na takwimu za sensa hii mahiri. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nimefurahi kuona waheshimiwa wabunge na waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wako hapa. Na sasa naelewa kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano linaendelea. Na mwezi ujao inshallah Baraza la Wawakilishi litaendelea. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba kwenye bajeti hizi ambazo zinawasilishwa, basi mipango yetu yote kwa kila sekta itahusisha takwimu hizi ambazo zimefika kila mkoa, kila kijiji na kila kitongoji. Na ndiyo maana Watanzania wote walishiriki kikamilifu katika kuhakikisha kwamba sensa hii inafanikiwa. Na leo hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, hata ndugu yangu Jenista Mhagama aliposema hapa anamshukuru mkuu wa mkoa Mjini Magharibi akanyanyuka, nikamwona ndugu yangu Kitwana amenyanyuka. Lakini baadaye akasema ni mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja. Nataka niseme hapa, wakuu wa mikoa wote wa Tanzania wamefanya kazi nzuri na sensa hii imefanikiwa kutokana na kazi yao pamoja na wakuu wa wilaya wote. Hakuna mtu ambaye hayuko kwenye mkoa. Hakuna mtu ambaye hayuko kwenye wilaya. Huna namna ya kutoka. Tukisema mkoa, manake mkoa na ngazi zake zote mpaka katika ngazi ya kitongoji. Kwa hiyo siwe na wasiwasi. Leo tuko mkoa wa Kusini Unguja, mwenyeji wetu ni mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, lakini wakuu wa mikoa wote wa Tanzania. Leo sikumuona hapa mwenyekiti wa wakuu wa mikoa upande wa bara, Ndugu yangu mkuu wa mkoa wa Arusha, lakini mpeni salamu. Na mwenyekiti wa wakuu wa mikoa kwa upande wa Zanzibar yuko hapa. Tunawashukuru wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na watu wote. Walipambana sana, haikuwa rahisi hata kidogo. Sina hakika Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba tulioanza nao tulimaliza nao wote. Sina hakika. Kwa Zanzibar tulimaliza nao, kwa bara kule sina hakika, lakini kwa hakika kazi ilifanywa kubwa sana. Nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa. Shukurani najua mwenyekiti utazitoa wewe, lakini na mimi kwa nafasi yangu uniache kidogo tu niyashukuru makundi yote kwa umoja wao, kwa namna walivyoshiriki kuhakikisha sensa hii inafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kila mmoja kwa namna yake. Mawaziri, nadhani ofisi zetu hizi tulianza na mawaziri wengine, leo tunao mawaziri wengine, lakini wote walipo popote tunawashukuru na walifanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba jambo hili la taifa linatekelezwa vilivyo. Hongereni sana, tunakushukuruni sana mawaziri, manaibu mawaziri na makatibu wakuu na watendaji wote kwa kweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho kabisa nichukue nafasi hii kwa mara nyingine tena kumshukuru tena Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia nimshukuru kwa dhati kabisa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi. Mara nyingine tulikuwa tunakaa, mwenyekiti, tunakwenda kupeleka mapendekezo yetu wakiwa na ratiba zao tayari wameshapanga. Lakini kwa umuhimu wa jambo hili, kwa hakika hawakutuangusha. Kila wakati walitupa moyo, walitupa ushirikiano, lakini kubwa zaidi walitupa na fedha za kufanyia hii kazi. Na ndio maana kila wakati tukiwaita watu kwenye vikao vya sensa mambo yalikuwa mazuri. Nilikuwa napata simu nyingi, mbona hujatualika? Sio mimi, Dr. Samia na Dr. Mwinyi. Dr. Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Wao ndio waliokuwa wanafanya vile vikao, sisi tulikuwa tunawakilisha tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, niliambiwa niseme machache baadaye nije nikukaribishe. Nadhani machache yanatosha. Na washukuru Watanzania wote, tuendelee kushirikiana katika kujenga taifa letu. Baada ya kusema hayo machache, Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa kwa heshima kubwa naomba nichukue nafasi hii kukukaribisha kuja kuhutubia wananchi walioko hapa na wale wanaofuatilia katika vyombo vya habari. Tunaamini Watanzania wote wanatusikiliza na kutaka kujua leo tunafanya jambo gani lenye maslahi na taifa letu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Zanzibar. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu na mwenyekiti wetu, karibu sana. Tafadhali.